Shika huyo Mungu wako, unaweza ukaachia ukuu huu na ukanipenda mimi. Lakini tunasoma hawa wao hawakuwa tayari kuheshimika, wakamwacha Mungu. Walikuwa tayari kupoteza hadhi zao, na sisi kama wacha Mungu tuwe tayari kupoteza utu wetu, tuwe tayari kupoteza ubinti wetu, uwe tayari kupoteza ujana wako, uwe tayari kupoteza ubinti wako kwa ajili ya Mungu. Usikubali kuungamana na vitu vya ovyo ovyo kimzaa. Usikubali kushare jambo lolote ovu, kwa sababu wewe huyo mtu atakudharau. Ukitaka kufika hatua ya mbali, ni lazima udharauliwe, ni lazima huku watu wasikuelewe. Hawa watu wao hawakuona ile kazi waliokaa nao pale juu, basi wao wastarehe wakae. Pamoja na kwamba mfalme alitoa amri, hiyo haikuhalalisha kwamba wao waheshimu ile amri. Walimwambia kabisa kwa ujasiri, nasema hatari yoyote isitutoe kwa Mungu. Hatari yoyote, ugumu wowote, ugonjwa wowote, namna zozote utakazopitia, iwe ni ndogo iwe ni kubwa, isikutoe kwenye mlengo wa kimungu. Baki pale pale ukitazama kwamba mimi nimeokolewa na Mungu na Mungu huyu sitamuacha. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hatari yoyote isikutoe kwa Mungu. Usikubali kutenda dhambi kwa sababu usikubali kutenda dhambi kwa sababu watu wote wanaunga hiyo dhambi, wanaunga mkono katika hiyo dhambi. Usishiriki ubaya wowote kwa sababu pengine watu wote hapa wanasema ni kweli, ni kweli. Wanavyopigia makofi wengine, alimadamu umejua ni kitu kibaya, liwe ni kundi kubwa, wewe peke yako kubali kufa kwa ajili ya Bwana. Kubali kupoteza heshima yako kwa ajili ya Bwana. Usikubali kuchangamana na kundi. Yaani hata siku ile nilisema tusimechi kwenye ubaya, tumechi kwenye wema. Yaani wewe usikubali kumechi kwenye kundi la waovu ukajichanganya kwa sababu muda wingi. Hapana, ni heri ukae peke yako. Wale wako tayari kusujudia sanamu, wewe imagine watu wote walikuwa tayari kusujudia sanamu, jamaa watatu tu hawakuwa tayari kuungana na wale watu wengi. Sisi na sisi hapa, usiwe tayari kuunga mkono jambo baya eti kwa sababu ni kundi kubwa. Wewe huku utaaibika, utabaki peke yako. Ni afadhali ubaki peke yako, lakini ukamwazimisha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kutenda dhambi kwa sababu wote wanaiunga mkono. Kataa mchana kweupe. Kazi ya ibada ni kutufanya sisi tuendelee kutafakari hiki tulicho nacho ni thamani kiwango gani. Ni kitu ambacho lazima wewe mwenyewe kwenye moyo wako, kwenye hisia zako unasema Mungu, naomba unisaidie, kwa sababu isije kawa ya bure katika ibada hizi. Tunakaa hapa tunasoma, tunasema Shadraka, Meshaki, wao walitupwa kwenye tanuru la moto linalowaka moto mwingi sana, hawakukubali kutii amri ya mfalme. Tunapiga na makofi, ni kweli. Sasa wewe umejipangaje katika dogo litakalokukuta? Wewe mwenyewe moyo wako umezamiriaje kuokoka? Wewe mwenyewe akili yako umeiandaaje? Wewe mwenyewe hisia zako umeziandaaje? Wewe mwenyewe moyo wako unasimamaje kwa Mungu? Na linapokukuta unasema nitalifesi kwa sura gani? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema mimi sikufundisha swala la wajawazito jana Jumapili. Kama nilifundisha wajawazito, wenyewe baba mkustahili muwepo hapa. Kwani nyinyi mlikuwa mna mimba hapo au saizi ni wajawazito? Tunazungumzia kwamba hatari yoyote, usiwe tayari kumwacha Mungu. Ugumu wowote, huo ugumu haumkuti tu mwanamke. Utakuta mimi hata sijui ni nani mjamzito hapo. Utakuta mimi kweli mimi sijuagi kujua mpaka uniambie. Mimi sijuagi kujua yani mpaka uniambie. Kwa mimi nilikuwa natoa ushuhuda kwamba watu wa Mungu, mimi nimepita kipindi kigumu, lakini bado kwenye injili za mtaani na baba nilienda, anapoimba baba bado na mimi niliimba. Sio kwamba maumivu nilikuwa siyapati, nilikuwa nayapata, lakini nilikuwa tayari kusema hapana, sijajua Mungu atapitia wapi, sijajua Mungu, muujiza wa Mungu tunapousubiri.
Wapi? Utatokea kwenye mwili wangu au utatokea kwenye sifa, sijui. Kwa hiyo tunapapasa papasa, ingawa tukamwone Bwana. Kwa hiyo kama ulinielewa vibaya, Mungu akusamee na mimi Mungu anisamee, ila mimi naelezea kwamba hatari yoyote haimkuti mwanamke tu. Wewe kijana unaumwa, unakutana na hatari ngumu, unakutana na magonjwa mengi. Ndo hayo nasema usimwache Mungu kwa ugumu wowote utakaokutana nao. Usijilaze ukasema "Ah, mimi hapa naumwa sana." Basi kama ni shida hizo, mama yuko ni mfano, sisi hatugusi. Mama yuko ni mfano, ana changamoto siku za kutosha, lakini tumemshuhudia kwa macho yetu pale nyuma akiwa amekaa kwa moyo wa unyenyekevu mpaka saizi tunamwona mtandaoni, unaweza kusema amerelax saizi yuko vizuri. Ni neema ya Mungu tu imemshika na ule moyo wa kupenda Mungu, na vitu ambavyo tumetofautiana, yaani hivyo vitu ndo tumetofautiana kwamba wewe unapenda unavipa kipaumbele vitu gani na yeye amevipa kipaumbele vitu gani. Kwa hiyo hiyo nieleweke.